Vitendo, na ninawaahidi sana, kaja chuma hiki ni chuma, si ndivyo eh? Chuma kimeingia leo, nakikabidhi nyumba yake na mimi nirudi nyumbani kwangu. Kikubwa ni kwamba ushirikiano ambao tuliuonyesha, mimi nashukuru sana Mheshimiwa DC, walivyosema wamesema sahihi. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nikukabidhi, niseme tu kwa kifupi, wilaya ya Kwimba ina square mita 3903 ukubwa wake kilomita za mraba, lakini wilaya yetu ya Kwimba ina tarafa tano za kiutawala, lakini pia ina majimbo mawili ya uchaguzi ambayo yote yako chini ya Chama cha Mapinduzi. Tuna wabunge wawili wa CCM. Lakini wilaya yetu ya Kwimba ina vijiji 119. Sambamba na hilo, wilaya hii ina vitongoji 878. Nakukaribisha sasa. Yaani ni timu unavyoiona nilivyosema ndivyo kweli kutoka moyoni. Shida ndogo ndogo zipo. Sinaeleweka eh? Yaani kuna ile, yaani sisi ni binadamu, hata mimi nimewakwaza. Sio malaika kwamba nilishushwa tu kutoka mbinguni nikafika hapa nikakalia hichi kiti. Hapana. Nina kasoro zangu, nina mapungufu yangu, nilikukwaza, ulinikwaza, lakini mwisho wa siku kwa mustakabali mpana wa maendeleo ya wananchi wa wapi? Wa Kwimba. Yaani tulikwazana kwenye kazi. Baada ya kukwazana tunawekana sawa, kazi inaendelea. Si ndivyo hivyo ndugu zangu? Na ndio maana nimeuliza hapa, mbona hamjasema mabaya sio nini nini? Huyu hatuwekani ndani, lakini nimefarijika. Baada ya kusema hayo niseme nawashukuru, nimkaribishe sasa bwana jina limenishinda sasa. Lile ndo nalitaka la kwanza, Mwilabuzu. Nimkaribishe kaka yangu Mwilabuzu niweze kumkabidhi hii nyaraka, ataisoma, lakini karibuni sana Shinyanga jamani. Naye picha hiyo.
Kuwa mkuu wa wilaya ya Kwimba. Namshukuru sana kwa nafasi hii, kama alivyotangulia kusema mwenzangu, nchi hii ina watu wengi sana, na tulikuwa na wenzetu wakuu wa wilaya ambao hatujaendelea nao. Kwa hiyo kwa imani aliyonipa na kunileta kwenye wilaya ya Kwimba, niahidi tu mimi kwamba kubwa la kwanza ambalo tutaenda kulifanya kwenye wilaya yetu ya Kwimba ni kuhakikisha kwamba tunasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na niwaombe sana chama pamoja na serikali kwa ushirikiano ambao umempa mwenzangu ambaye leo amenikabidhi hapa, Mheshimiwa Samizi, nami nahitaji ushirikiano huo kutoka kwenu. Na mimi ni mtu wa ninayependa kusikiliza, ninapenda kushauriwa na ninasikiliza pande zote. Ni mtu ambaye si entertain majungu. Ndugu zangu watumishi wa serikali, nyinyi ni wataalamu, na sisi kama viongozi wa kisiasa tunategemea sana utaalamu wenu mtushauri, lakini na kuhakikisha pia kwamba unaonyesha utaalamu wako na uonyesha thamani yake kwa wananchi na kwa serikali. Nafasi hizi tulizonazo sisi, inaweza ikatokea wewe pia siku moja ukapata nafasi hizi hizi. Kwa hiyo tuwaombe sana, niwaombe sana mnipe ushirikiano. Mimi ni mtu ambaye napenda matokeo, na kikawaida nikitoa maelekezo huwa ni mfuatiliaji mzuri. Kwenye hilo namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia. Kwa Kisukuma unaweza ukasema ni architect. Kwa hiyo nitaomba sana ndugu zangu, tushirikiane. Mambo yakienda vizuri, mimi ni mtu ambaye kwanza cheo sitaki kinivae. Tutakutana mtaani, tutasalimiana kama mwananchi wa kawaida, hata ofisini. Muda wote ninakaribisha mtu wa aina yeyote. Una kitu cha kunishauri, milango iko wazi. Lakini kubwa, kwa yale mazuri ambayo ameyafanya mtangulizi wangu, Niwahakikishie tutayasimamia na kuyaendeleza.
Mimi na watumishi wenzangu wa halmashauri ya wilaya ya Kwimba, na kwanza tunakushukuru Mheshimiwa Johari kwa kufanya kazi nasi almost ni mwaka mmoja na miezi yake kadhaa. Mimi na wewe tulipishana mwezi mmoja tu. Tunakushukuru sana. Kama kuna sehemu ilitokea kutofautiana, ni sehemu ya utendaji wa kazi, tunaomba utusamee mimi na timu yangu. Lakini pia nikuombee kila la heri kule unapoenda Shinyanga. Shinyanga nami nilibahatika kufanya kazi japo mwezi mmoja, ulikaja Kwimba. Kwa hiyo nikutakie kila la heri kule uendako, na nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akulinde na akakusimamie katika utekelezaji wa majukumu yako. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu sana Kwimba. Tupo tuna timu kwenye halmashauri kama ya watumishi 3,000 hivi ambao tunahudumu na kutekeleza majukumu mbalimbali ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya halmashauri ya Kwimba. Sisi tunakukaribisha sana, tutakupa ushirikiano ili tuweze kufanikisha malengo yaliyokusudiwa na serikali. Karibu sana, asante.
Kwanza kabisa napenda kuwapongeza wakuu wangu wa wilaya. Naona mna raha kweli, wakati naongea mnacheka, mnafurahiana. Kwa kweli mnanitia moyo kwamba nina watu ambao wana furaha. Basi niseme tu, mkuu wa wilaya Johari, umekuwa bega kwa bega na sisi katika wilaya yetu ya Kwimba. Kwa kweli naweza nikasema tu kwamba umekuwa ni mtu wa tofauti sana katika wilaya yetu, na tunaamini kabisa wewe ni mtendaji na ni mchapakazi. Umekuwa kwenye jiji kubwa na umeweza ukafanya kazi vizuri pale, na mpaka serikali ikakuamini ikaona kwamba mema uliokuwa unayafanya Ilala ukayafanyie Kwimba. Basi tunaamini katika Kwimba yetu utafanya kazi zaidi na zaidi, na Kwimba yetu tunategemea kwa baadaye inaweza ikawa jiji kama Ilala.